Wapendwa wetu wale tunaoshiriki nao kwenye mtandao wa YouTube pia nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo Kamande, nimeokolewa na Bwana ama Kiongo wa Panties, hilo ni jina langu pia, sababu watu walinipa hilo jina, na kwa uhakika na kwa kweli ni mzuri, maana ni biashara ninayoifanya. Hallelujah. Na mimi ni mtu wa biashara mingi, mimi ni mtu wa kazi mingi. Amen. Mimi I am a businessman. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo God bless you whenever you are. Welcome in the presence of the Most High God. Wapendwa wa YouTube, karibuni tubarikiwe pamoja. Sijui kama umefika katika kitabu cha Malaki 3, Malaki 4 mstari wa kwanza, na nikakwambia ya kwamba sitaki kuhubiri na siendi kuhubiri katika habari ya sadaka wala matoleo wala mbegu wala kitu ya kujipendea. Hapana. Watu wengi wakisikia pastor ameenda Malaki anasema hapana, leo ni siku ya kutoa. Hapana, usitoe sadaka yako, kaa nayo mpendwa, kaa nayo sadaka yako, kaa nayo, weka mzuri kwa mfuko. Nataka nikufunze neno na najua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mema. Maandiko inasema Malaki 4 mstari wa kwanza, Bwana kwa maana angalieni siku ile inakuja. Nataka niwakumbushe wale watu ambao tumekaa katika comfort zone, tumeokoka lakini bado tunataka kuendelea kukaa maisha ya dhambi na maisha ya kujichanganya na maisha ya kutenda mambo yasiyofaa. Umeokoka na hautaki kuacha wanaume wa wenyewe. Umeokoka hautaki kuacha wanawake wa wenyewe. Umeokoka hautakangi kuona mguu mnono wa mwanamke. Umeokoka hautakangi kuona mwanaume aliye na misuli mikubwa na aliye na matiti matiti katika kifua. Nataka nikukumbushe ya kwamba kuna siku ambayo inakuja, maana Biblia imesema namna hiyo, na sio mimi nimeandika. Hey, sio mimi nimeandika, ushike vizuri. Maandiko inasema kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru. Kuna siku ambayo inashuka ambayo inawaka kama tanuru, na siku hii inayowaka kama tanuru haitachagua mchungaji, haitachagua mzee wa kanisa, haitachagua askofu, haitachagua Papa Francis Pope, haichagui. Inawaka kama tanuru la moto. Hivyo ni vizuri kama ni kuokoka, umeokoka, wachana na dhambi mpendwa, simama na wokovu, simama na utakatifu, ukijua ya kwamba kuna siku inayoshuka itakayowaka kama tanuru la moto, inayowaka kama tanuru la moto. Na kile kitu ambacho watu hawataki kusikia, tutaendelea kukisema, tutaendelea kukinena. Yule ambaye Roho ametayarisha kumbadilisha, na yeye Roho atambadilisha. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji kama mimi, unaendelea kuchanga, naendelea kuchanga na kuchinja wanawake walio wazuri katika kanisa, unaendelea kuchinja wanawake wa mtu, ukimpata barabarani, hey, unasema Mungu ni Sunday, nitajitakaza, nitajitakaza alafu nitaenda kuhubiri. Wacha nikwambie siku ya leo, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli mpaka utoroke na miguu. Because I tell you, I don't preach because of any gain. I preach because this is a calling. Underline that. Sihubiri sababu ya faida yoyote ile ambayo napata, hapana. Kama saa hii nataka nimalize hapa, niende nikaombee familia mgonjwa huko Thika. The whole family ambao wana suffer from a certain disease, wote wanafuatana na ugonjwa fulani. Mama ako na ugonjwa huu, baba ako na ugonjwa huu, watoto wamegonjwa na upepo, na ugonjwa huu. Ningekuwa huko ninaomba, but because this is my duty, that's why I am here to preach the gospel. Kama kazi yako ni kuchinja, endelea kuchinja. Siku ya kuchinjwa kwako na wewe inakuja, wakati ambapo siku Biblia imesema inayowaka kama tanuru la moto inaposhuka. Siku ambayo inawaka kama tanuru la moto. Ulisikia jana katika program ambayo tulikuwa naye, mke wa pasta ameokoka, Mchungaji anahubiri, ametafuta viungo vya wanaume, amejaza kwenye kikapu. Grace James, God bless you. Mke wa mchungaji Sir James, God bless you na kuheshimu sana. Pastor Grace, Mungu akuinue. Ulisikia na masikio yako wale tulikuwa nao. Amejaza kwenye karatasi, mume wake anazunguka kwenye nyumba, anafanya kazi ya kimzee, anapata viungo vinono, vyembamba, vifupi, virefu, vyeupe, vyeusi, vya nini? Siku ya kuwaka kama moto inakuja, tanuru inakuja. Tega masikio. Wakati giza linapoingia hatujui unafanyanga nini. Wakati giza limeingia haujui nafanyanga nini. Kuna Bwana ambaye aliye mbinguni ambaye hadhihakiwi. Wapendwa, siku hizi wachungaji tumefanya madhabahu imekosa mpaka maana, mpaka waimbaji wa nyimbo za densi. Niliona mchungaji mmoja rafiki yangu Godfrey Megwe ameliangazia jambo fulani lilikuwa linanisumbua kwenye mawazo yangu. Inafika to a certain point, mchungaji unahubiri, unafungua kanisa, watu wapagani wanaoimba nyimbo za wanadada walio uchi, wanaotingiza matako karibu ikatike na zinaonekana kwenye mitandao, wanashikana na waimbaji wa nyimbo, wanaita wainjili, unawafungulia madhabahu, wanavaa manguo za askofu, manguo ambazo zimemiminwa mafuta, umewafungulia madhabahu, wakanyange wakainajisi. Siku inawaka kama moto inashuka. Ubatili utauacha. Wakati inaposhuka katika neno, ubatili utauacha. Na mimi nakuambia kama injili ya Pastor Kiongo haikufurahishi, mlango wa kanisa na umefunguliwa. Ni heri wale ambao wanasikia injili, wanatii, wanatenda vile ambavyo Bwana anasema, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hakuna faida wanayopata katika mambo wanayoifanya. Nilisema nitapeleka mke wangu kwenye darasa la kucheza keyboard. Nitampeleka mtoto wangu Hope kwenye darasa la kucheza gitaa. Maana mpaka wale ambao tuko nao kanisani wanashika keyboard, wanaenda kucheza, wamejawa unajisi, wamejawa tu kazi yao ni kurundika wasichana wa wenyewe mimba. Wakati mnaingia madhabahu, badala ya twende tukafunguliwe, baada ya twende tukapate baraka, baada ya twende tukaponywe, baada ya twende tukaombe rehema Bwana ashuke. Oh, tunaingia katika madhabahu tunashuka na laana. Rikayanda babu. Kwani Mungu amekuwa Ngai atuĩkĩte kĩhĩ kĩa andũ? Ngai atuĩkĩte kĩhĩ. Na pia wachungaji tulianguka. You know, Takegwire, mimi kanisani kwangu ukija, maana Mungu amenifanya msimamizi wa hiyo kanisa. Ukija ukiwa umeokoka, ni lazima ukuja na barua ya ulitoka wapi, na unipatie details za mahali ulitoka kanisa, unipatie details za pastor. I call your pastor. Ndiposa hiyo ndio wachungaji, tukifanya hivyo tutamaliza ukahaba katika kanisa. Mimi kwetu kanisani ukuje, ni lazima ukuje na barua ya mahali ambapo umetoka. Usiwe ulikuja kanisani na uliacha kama umedunga bibi ya mimba, mke wa mchungaji mimba. Usikuje wewe ni mama ulikuja kanisani na kumbe mahali ulikuwa umelala na wazee wote kanisani. Ukija kanisani, wacha nikwambie, wewe sema vile unataka kusema. Nataka kukue na watu 10 only. Kuja na recommendation letter. Recommendation letter. Niandikie recommendation letter, niletee. Kile ambacho tunataka siku hizi, hatutaki utakatifu. Tunataka magari makubwa makubwa, magari manono manono, tukule tushibe, manyumba mazuri, mpaka iko na swimming pool nje, lakini utakatifu haupo. Tunaelekezwa kwenye moto, ili hali tumekondoa macho tuelekezwe kwenye moto. Jina la Bwana liinuliwe. Si useme Bwana nisaidie. Si uandike tu useme Bwana nisaidie. Maandiko inasema kwa maana Angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Uko wapi katikati ya hao wenye kiburi? Uko wapi katikati yao? Watendao maovu, uko katikati yao? Uko wapi? Kuna post nilikuwa nimeweka Facebook. Baada ya hapo uende uiangalie na uende ujipime na hiyo post, maana nimeandika qualities of a winning Christian. Uende uiangalie ujue uko wapi. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko inasema watakuwa makapi. Hey, Bwana ni rehemu nisije nikawa makapi siku ile. Tachomwa na tanuru la moto. Na mbinguni haitakuspare. God will never spare any sin. Any man with a sin, God will not spare you. Mungu hatakuspare. Wewe unapenda tu kuangalia vitu vichafu vichafu katika mawazo yako. Niliwaambia hapa kanisani na nikawaambia tena na tena, tuna washirika tuko nao wameokoka, wanakula mpaka sakramenti, hata kwetu wanakula meza ya Bwana na wanakuwa na wanakunywa damu ya Yesu Kristo, lakini ndani yao ni wapagani. Kwenda kwenye simu dakika hii, picha za wanawake walio uchi, picha za wamama walio uchi, picha za vidosodoso walio uchi. Una vimatako vya kila aina, vinono vinono, vya baba vya baba, vya usi vya usi. Hey, umejaa mapunye mapunye kwa kibeti. Wengine wameweka likimundu kwa simu zao, wengine wameweka chini ya kitanda. Hey, wewe mpendwa, unasikia sauti hii? Unasikia sauti hii? Oh, siku ya Bwana inakuja ambapo wenye kiburi, wenye kutenda maovu, ambao hawataki kuacha njia za dhambi, watawekwa, watakuwa kama makapi, watakuwa kama makapi. Sihubiri sababu mimi ni mtakatifu sana, sijafika mbinguni, but I am a good ambassador of the Lord. He who called me aliona nimehitimu. Usinidharau kwa miaka yangu, usinidharau kwa kimo, usinidharau kwa sura. I am that ambassador ambaye Bwana aliniita nihubiri habari yake, nitangaze neema, nitangaze utukufu, nitangaze kubadilishwa. Ni lazima ukabadilike mpendwa. Nilikuambia siku ingine, chunga simu yako isikupeleke ahera. Chunga simu yako isikupeleke kuzimu. Chunga sana. Wewe menyerere muno. Kazi yako ni kupiga video call hivyo na unashika na selfie stick. Unashika simu yako na selfie stick ama unaweka hapa na umetoa nguo na uko kwa room peke yako na umezaa uko na watoto. Umezaa uko na watoto, umeokoka, unaenda mbinguni. Unaanza kupigia mwanaume na video call. Unaanza kufanya namna hii, ukiinaga uguo. Ta mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega, ũgĩkaga ũguo makarĩra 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 ma ndiko ũthiĩte. Ni wapi unaelekea mpendwa? Kwani mbinguni tunaenda na makarena? Mbinguni tunaenda na utakatifu. Chukua hiyo weka kwenye banki. Tukishonoka wewe stripa. Na umefunga mlango mpaka na kiti. Mzee asikupate. Sababu uko na mzee na unapigia dume lingine, unalipigia simu na video call. Mavazi yote umeweka chini, unaanza kufanya matiti namna hii, unaonyesha mpaka sehemu ya siri, mahali ambapo maandiko inasema mwili ni hekalu, wako umekuwa kitambara. Hey, mpendwa, oh, wenye kutenda maovu watakuwa kama makapi. Uko wapi? Umesimamia wapi? Mwanaume ana uhai atakaokupa. Mchungaji Charles alisema vizuri, wewe unapenda wanaume, hauwezi ukakubali wanaume, hauwezi ukaokoka eti sababu uko na wanaume wanaokupenda mnaopelekana nao sijui wapi. Huo mwanaume uliambiwa vizuri sana, hawezi akaraa na wewe 24 hours, labda akuwe amekunywa dawa ya farasi. Tukiconoka niguo wi mucekio giko ũũ, tukiconoka niguo wi mutungu giko ũũ.
Na kanitha ndoinaga, kanitha ndoinaga kwerwo kũine ũinaga ũguo takĩmakia thinwa. Lakini mambo yaliyojawa na dhambi, mambo ambayo hakuna mahali yanakupeleka, mambo ambayo haina faida, mambo ambayo hakuna kitu yanaongeza katika banki yako, umeyazingatia mno. Jihadhari mpendwa, jihadhari mpendwa, jihadhari mpendwa. Acha nikusomee maandiko. Tukishodoka hauwezi ona aibu. Umeokoka, umefunga mpaka kitambara, na kijana wako mpaka leo hana bibi, kijana wako hana mke, ulifukuza. Akileta msichana unafukuza, akileta huyu unafukuza, sababu anafanya kazi, analetanga mshahara. Uliamua katika maisha yako hata waioa, unataka akuoe. Bwana atukuzwe. Si mtu aseme amen. Si mtu aseme amen. Mtu aseme amen, nisome hapo pengine. Mtu aseme amen. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kia upuzi, hakuna kitu kibaya. Mwanamke uliye hapa, mwanaume uliye hapa, eti wewe unatoa, eti wewe uko na viunge vya wanawake kwenye simu. Lanchawa. Lanchawa unakimbia. Unauliza nitakula dakika ngapi nimalize. Kishamaliza kukula, naingia kwa choo, naangalia ile picha, unatenda dhambi ya ngono na simu yako kama mpuzi. Unashika simu unafanya namna hii. We ni mpagani. Moto inakungoja, tanuru inakungoja. Moto umeongezewa maradufu sababu yako wewe. Na hiyo simu ndio unakuja hapa kuchungulia kanisa. Itawaka siku moja ikiwa kwa mfuko. Itawaka moto ikiwa kwa mfuko. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Itakaposhuka itawateketeza, haitawacha shina wala tawi. Misingi yote ya dhambi, maandiko inasema itateketezwa, hakuna tawi kama hili litakaloachwa la kadhambi, tawi wala shina la mti kama huu, hakuna shina. Maandiko inasema hakuna tawi litakaoachwa. Endelea kunyang'anya watu mali yao, endelea kunyang'anya pesa, endelea kutesa watoto, endelea kutenda dhambi, endelea kufanya masturbation, endelea kununua likimundu na unafanya nayo mapenzi, sampuli ya shetani. Wacha nikwambie, mbingu linasema hakuna shina litakaloachwa, hakuna shina wala tawi, hakuna shina wala tawi litakaoachwa. God is about to do a new thing. Revival is on the way. Revival is on the way. Am I talking? Najua leo hamtanipenda. Today you are not going to like me. Ha, leo hautanipenda. Mpende Mungu. Maandiko yanasema penda Mungu kwa roho yako yote, kwa mawazo yako yote na kwa mali yako yote. Badala ya kumsoma huyo mstari, tukampenda Mungu kwa mali tulionayo, tukamhudumia kwa urembo aliotupa. Sisi tunajirebesha, hatujirebeshi sababu ya Mungu, tunajirebesha sababu ya wanaume. Tunavaa vizuri sababu ya wanawake. That's why wanaume siku hizi na wanawake hautawatambua barabarani. Mwanaume ananunua nguo, ananunua trouser, anapelekea fundi, anamwambia nataka linibane. Matako unataka kuuza? Mwanaume unataka trouser ikubane ukauza matako. Nani alikuambia kuna mtu anataka matako ya mwanaume na anakuanga amekauka kama jiwe? Nani anakuambia inauzangwa? Hata nguruwe haiwezi ikakula, limekauka kama jiwe. Unavaa mavazi yaliyokubana, unapeleka wapi? Unataka kutisha, unakaza trouser, unavaa t-shirt kidogo, tumbo kat, mwanaume. Na wamama walio tulio siku hizi, wazazi tulio siku hizi, tumepofuka macho. Kijana anavaa mavazi yamembana, unamkondolea macho, unasema haya matukuma ya meda gakurorwo. Wewe, hey, my God, siri iliyoko soon and very soon, vijana mnaolea, wazee, watoto mnaolea, kama hamutaongea, let me tell you something.
Watavaa skin tight, watavaa baika, watatembea na swimming costume barabarani. Wale vijana tulio nao niliona wanavaa mpaka skin tight, mpaka stocking, wanaenda wakionyesha gurumara kwa barabara. Hauna adabu. Naenda ukionyesha mabori ngo barabara, mabori ngo barabara, naonyesha nani? Nani anakuambia? Nani anakuambia hakuna mtu aliye na haja nao? Watakatifu bado wanasimama kumgoja Bwana. Wanaoenda mbinguni bado wanasimama kumgoja Bwana. Maandiko inasema hakuna shina wala tawi. Sijui Biblia ya Kizungu inasema namna gani. I don't have an English Bible. Hakuna shina wala tawi litakaposimama. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati ambapo tulizoea kuvaa mavazi ambayo yametubana, wanawake tukaacha njia za Mungu, tukavaa mavazi yaliyotubana. Unavaa sketi karibu ni kama balloon, imekushika kama balloon iliyopulizwa. Na sababu hautaki chorachore, unavaa na G-string, unaenda kanisani kuimba matako bure pale pale. Nafanya matako bure kwa altar. We andũ a Ngai, nĩkũ tũrorete, nĩkũ tũthiaga? Tunaenda wapi? Where are we heading to? Where is church heading to? Christians, where are we heading to? You just ask me. Very simple question. Hampendi ukweli, lakini ukweli utakapoachiliwa utawafungua. Ukweli utakaponenwa. Truth, it is only truth that will set you free. Mimi natafuta wachungaji wa zamani. Kuna mzee mmoja nafuatanga hapa, sijui anaitwa Pius nani. Mzee ako na macho nne kutoka kule Ukambani anahubiri. Na nilisema siku hiyo, siku moja naenda kutembelea huyo mzee. Nilimuona, simjui. Nilimuona kwenye mitandao akihubiri na nikasikia kwamba ino gogoyo ni overtaretio ni. That's why I associate with those preachers, the old prophets, because I know kuna kile ambacho wamekibeba. Ama naongea ukweli? Wachungaji wanaoinuka siku tulio wa wanawake, wasichana wanaoinuka na kujiita wachungaji, wamama wanaoinuka na kujiita wachungaji ambao tuko nao siku hizi, ndio wamekuwa shida kwenye washirika. Wanatembea uchi mbele ya madhabahu na trouser zilizowashika na kuwabana, wanachora mpaka tattoo. Na ukiwauliza unasema don't touch the anointed one, don't touch the anointed one. Ukiwasema unasema hata wewe sio mtakatifu. Kwa nini unachukua mawe kumrushia mwingine? Ni ukweli, nitakwambia, nichukie, sitaki unipende. Mimi siri kwako, silali kwako. Kuna baba aliyeniumba na nikikufa sitazikwa kwa mtu, na nasema mara kwa mara, hata kama nitazikwa makaburini, hata kama nitarushwa kwenye mto, onakorwo ngarĩo nĩ hiti, mwĩrĩ ndũgakorwo ũrĩ na bata, nĩ kũrĩ na kũrĩa Ngai anjĩtĩte. Hakuna shina. Wewe jificha tu na dhambi. Endelea kuasi na kutenda dhambi, ukitafuta kamstari kanao kutetea katika Biblia. Wacha nikwambie, utastuka, utastuka wakati ambapo kesi na hukumu itakapotolewa. Jiandae. Hakuna tawi, hakuna shina. Hey, hakuna tawi, hakuna shina litakapoachwa. Wewe ni mtenda dhambi, ukumbuke ya kwamba siku ya tanuru ya moto inakuja, na maandiko imesema ya kwamba hakuna shina, hakuna tawi. Oh, this is wonderful. Litakaloachwa kadhambi kakue kadogo kata, yani, where are we heading to? If I can just ask. Where are we heading to? If I can only ask that question. Jina la Bwana liinuliwe. Maandiko inasema hivi, hebu sikia. Niko mstari wa pili. Lakini kwenyu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia. That's why I keep on telling you day by day by day by day ya kwamba tuchague njia iliyo ya haki, tutembee na njia za utakatifu, maana siku ile, oh, rikayanda babu. Sinikwambia wengine walitoroka, walifikiria kwamba nataka kunena kuhusu kutoa. Malaki haineni kuhusu kutoa, inanena sana kuhusu kutubu dhambi, na sana sana inawalenga wachungaji, wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, wasichana wa kike, wa kiume. Lakini wale Walio wenye haki, Biblia inasema. Lakini kwenyu ninyi mnaolicha jina langu, wale ambao wanalicha jina la Bwana, na ni kulicha jina la Bwana kwa utakatifu, kwa njia za ukweli, pasipo kutenda dhambi, pasipo kujificha, pasipo tamaa, pasipo uovu wa aina yeyote. Oh, Guy, maandiko inasema wataokolewa. Maandiko inasema hao wataokolewa. Mchungaji Grace James, God bless you, I can see you. Hebu nikuulize sasa, neno limeendelea, habari ndiyo hiyo umesikia. Wewe uko kipande gani? Wewe uko kipande gani? Uko kipande ya kutembea barabara bila nguo? Uko katikati ya wale wanawake wanabeba likimundu? Likimundu kama hujui, likimundu kama hujui, ni wale wasichana na wamama wananunua viungo vya wanaume. Wanaenda wananunua kiungo kia mwanaume kulingana na size, wanaweka kwa kibeti. Kuna mama moja, sijui kama ni mama kama ni msichana, nikampata mahali mida ya saa 12 jioni nikienda nyumbani, gari lake limetoboka mguu. Nikaona mama anateseka. Nilikuwa nimepita nikapika mahali mbele, nikapinduka, nikaenda kumbadilishia, kumsaidia kubadilisha mguu, maana niliona pia ni kama mke wangu anaweza tobokewa na mguu kwa barabara, hajui kubadilisha mguu. Maybe msamaria mwema anaweza pita akamuona. Nilipoenda nikapindua, nikamwambia nini, akaniambia shida yake ni jeki. Nikatoa jeki, nikaweka, nikapiga, nikapiga, nikainua. Mguu iko nyuma. Nilipoenda kwa buti kuna kakitu kamekava hapa juu, alafu unakafungua, mguu iko kule chini. Ile mambo nilipatana nayo mpaka jeki yangu wa leo sijawahi iona. Ile mambo nilipatana nayo wapendwa, mpaka jeki yangu saa hii sijui ilienda na nani, sijawahi nunua, sijawahi pata. Nilipata viungo vya wanaume zaidi ya 330. Oguo. Oguo. Na nakwambia pale kwa gari yake Biblia, kulikuwa na Biblia pale mbele imewekelewa kwenye dashboard. Kwa hivyo pande ya mbele, my God is the protector. Nyuma viungo vya wanaume ndivyo vinavyotawala. Wacha nikwambie, maandiko imesema kwa uwazi, lakini kwenyu ninyi mliolicha jina langu, jua la haki litawazukia. Kama uko hapa unalicha jina la Bwana kwa njia ya ukweli na haki, natangaza vile maandiko inasema, jua la haki na likakunyeshea. Jua la neema, jua la neema, jua na neema. Niliwaambia mimi kuna wakati mmoja nilikuwa na interview na mtu anaitwa Jeremy Damaris, kama mnakumbuka wale tulikuwa nao akina Sally Evans, akina Pescary Modhanga, niliwaona huko. Nikasema mimi kwa ofisi yangu, unapotembea ofisi yangu Kiambu, ukiwa mama, ukiwa mwanamke, hauwezi ukaingia peke yako. Hapana, siwezi kubali. Wewe unasikia waliingia kwa askofu Archbishop Ng'ang'a wa CFF. Mama moja aliingia kasema niko na haja na mtumishi, niko na haja na mtumishi. Alipoingia kwenye ofisi, anaangalia mtumishi anameza mate, amelikondoa jicho lote. Mchungaji alisikia kisi kwa mdomo, alisikia kisi kwa mdomo mpaka akabadilisha. Oh my God, my pastor is here. Huyu mzee Pius Moshioki, God bless you pastor. This is the man I was telling you about. This is the man of God I was telling you about. Mimi sijui huyu mchungaji, lakini mimi nitaenda mpaka kwake na najua mtanisindikisha. Because when you see an anointing somewhere, go follow that anointing. Sababu tumekosa watu kama hawa. Tumekosa watu kama hawa katika siku tunazoishi. Mtu akifutwa kazi ya makanga ni pastor. Akishindwa kuchoma mahindi yeye ni askofu. Na hapo ndipo naposema, wapendwa, ni vizuri ujihadhari na ukimbilie mguu wako ukakuponya mahali ambapo dhambi inaposhuka. Jina la Bwana likainuliwe. Maana maandiko imesema wale ambao wanautafuta uso wa Bwana Jua la neema litawashukia. Jina la Bwana litukuzwe. Jua la neema, maandiko inasema litawazukia, lakini wenye dhambi, wenye kutenda mambo yasiyofaa, wale ambao wamekataa kutii sauti ya Bwana, wale ambao wamekataa kusikia sauti yake, wale ambao wanataka kujiongoza na kuongozwa na mawazo yao, njia ni mbili. Kuna njia ya tanuru la moto. Mwalimu Simon Geshoki, Geshoki, God bless you. Njia ni ngapi? Njia ni ngapi? Kuna njia ambayo tanuru inashuka na kuna njia ambayo, wapendwa, jua la neema linatuangazia. Niki gĩtũmĩte twende mehia? Sababu dhambi ni tamu. Acha nikwambie, sikudanganyi. Dhambi ni tamu. Na kile ambacho kinafanya dhambi kuwa tamu ni shetani anaongezea dhambi utamu. Ndiposa uendelee kutenda dhambi, uendelee kuasi Mungu, uendelee kutenda mambo yasiyofaa, ndiposa mwisho wake akupeleke kwenye moto ambao ni wa milele na milele. Nikuulize na nitauliza tena, huwa nauliza mara kwa mara. Shetani sababu anakudanganya upige umalaya. Saa hii tunaongea hapo kuna wanaume watano. You have 3, 5 of them. Na unajua tu uko hapa na umeokoka. Unawachanganya tu, unakula pesa yao tu. Siku moja ukiwaamulia uombe kila mtu 2,000, unajua leo niko na 10,000. Kuna Kamau, kuna Musyoka, kuna Wekesa, kuna Siundu na kuna Batonyarire Gaki. Sasa kusema ukweli, mbona umeokoka na unafanya tabia hii? Badilisha, maana hakuna tawi wala shina litakaoachwa wakati ambapo Bwana anakuja kuwaadhibu wenye dhambi. Mwana kango tabia ikana na maundu macio kwika ukakwimwia ii akubonokie akuthathime akutemee njia maundu maku mau matai maseo mwia iya kama tua maseo. Ei, mundu wa Ngai nduke Yesu ni akukwita vingwa moyo waku atonye nthini alise nawe mundu wa Ngai. Haleluya, haleluya. Kama unajua shida yako ni wanawake wanaokuzuia kusimama wema katika Bwana, hautakangi kuona wakipita barabarani, unaongea mpaka Kiluya. Vendo viraya amba kufaranga sana mboko. Ai, ni mukhanda murai sana mukhanda hamba ngubole hamba one hamba mukhanda murai hamba one ndwendaga kuona kairitu waragia nginya kibaru yogegeta. Na kama unafikiri sijui venye nasema, uliza Waluya wenye wako hapa. Waluya, tuko na Waluya hapa. Ukiona tu mukhanda murai, mukhanda murai hamba ngubole ni vindu virai sana hamba one. Hey, hamba kusiranga hamba kusi. Bwana asifiwe. Hautakangi. Kama unajua hayo ndiyo matatizo yaliyo yako, ongea na Bwana siku ya leo. Mlango uwazi. Mlango uwazi. Hey, jina la Bwana likainuliwa wapendwa. Si mtu ainue mkono tu aseme Bwana ni rehemu. Mtu tu ainue mkono aseme Bwana nakuomba unirehemu. Inua tu mkono kwa uwazi tu. Inua tu mkono kwa uwazi, mwambie ndio haujakosa, lakini inua. Maandiko inasema sisi ni wakosaji wa kila mara. Inua tu mkono mwambie Bwana, Bwana nakuomba unirehemu. Sababu jua, sababu maandiko inasema, nataka nimalizie. Unajua niko na ibada ingine ya saa 2 leo. Niko na ibada ingine ya saa 2 hapa leo. Sasa nataka nimalizie niwe na wakati wa kusoma Biblia. Lakini kwenu nyinyi mliolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mabawa zake. Ugonjwa ulio nayo, jua la haki linaposhuka linakuponya kwenye mabawa yako. Sema amen. Linakuponya kwenye mabawa yako. Bwana atukuzwe. Bwana ainuliwe. Maandiko inasema hivi, ninyi Mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Maandiko inasema ile siku wengine wakiangamia, wengine wakiomboleza, wengine wakipiga nduru, wengine wakikosa mwelekeo, wengine wakikata tamaa. Tutatoka nje na kurukaruka kama ndama waliofungiwa kwenye zizi, wakatoka nje, wana uhuru wa kuruka. Tukaruga ta tũcaũ. Ũguo nĩguo Ngai, oi Ngai mwathani aratwĩra. Oh my God. Kwa nini Mary Mwende, toshao ni kusema nini? Gashao ni kuga atia? Kale katoto kang'ombe kandama ni kusema namna gani na Kikamba? Mary Mwende niambie tafadhali. Bwana asifiwe. Kwa nini tunakimbilia raha hii? Kwa nini tunakimbia kwenye safari hii iliyo tamu namna hii wapendwa? Tunataka kukimbia kwenye shetani atundanganye. Kisha tukifika kwake hakuna. Hakuna. Tukifika kwa shetani hakuna kitu atakupa as a golden handshake. Eti sababu uliua mtu, sababu ulichukua mke wa mtu, sababu ulinunua likimundu, sababu uliongezea matako mapunye mapunye yakuwe makubwa kama bazuka. Hey, hakuna kitu atakupa. Kile ambacho atafanya ni adhibio atakupa, ni moto wa kukuchoma. Hakuna faida. Mtumikie Yesu, maana kwake hakuna hasara. Maandiko inasema kwa Mungu hakuna hasara. Wale wanaomtafuta Ngai nĩ mamuonaga. Jehova arogocwo. Oi Ngai witũ, arĩa mamũcaragia nĩ mamuonaga. Wale wanaomtafuta wanampata. Bwana sifiwe. Hey, Lanike Munto, si useme amen. Si useme wapendwa, simteme. Oi, kama utagiuga tu amen, mseme amen. Wataruka kama ndama. Kuna mtu anasema hii clip lazima tuweke kwa WhatsApp. Hey, reka yanda babo, enda share huko. Let the true gospel. Wacha neno la ukweli liendelee. Wacha tuhubirie watu. Wacha tuhubiri injili iliyo ya ukweli. Jina la Bwana liinuliwe. Wacha tuhubiri injili iliyo ya ukweli, maana tutaruka kama ndama. Tukaruga tatu, karuga tatu shau matwine no mene mene. Tukaruga tatu shau matwine no mene mene. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũga. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũga. Bũrũri wa andũ enda Ngai, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũga. Tũkarũga ta tũcaũ, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri nĩ ũkarũgama. Niliwakataza kwenda kwa grupu za upagani kuweka mambo ya kipagani. Niliwakataza kwenda kwa grupu za kipagani kuangalia mambo ya kipagani. Mtakatifu, maandiko inasema chunga usije ukajitia najisi. Jana tukaambiwa kwamba Danieli hakujitia najisi. Mbona wewe unaenda kushughulia mambo machafu, unajitia najisi? Hapo hapo ndio utakao tamani mambo machafu, utayatamani, yatakuvuta, yatakuvuta. Shetani ni mjanja sana, anakuwekea mahindi. Unakuja kama umeuma mahindi, umeuma mahindi, umeuma mahindi, mwisho wake unajipata kwenye mtego wa panya. Wacha nikuambie hadithi ya kitu kimoja kinaitwa inzi na buibui. Na nimeshakwambia tena, enda katika choo ya kwenu, namalizia injili. Enda katika choo ya kwenu, ukiingia choo ile ya nje utapata buibui. Buibui imeweka cobweb. Cobweb ni kishanuri au cobweb ni ki? Cobweb ni gicanuri kana niki? Oria mukauga. Utapata buibui imeweka vile vitu vyake. Vile vitu vyake imeweka, hata hapa imeweka. Ni vile siwezi kuinua mitambo itaanguka, ningekuonyesha ndiposa uelewe vile nasema. Imeweka mitego yake hapa. Hata hapa imeweka. Wakati nilipokuwa nakuja kuhubiri chini ya mti huu, kulikuwa na buibui nyingi sana, na mimi naogopa buibui. Nilifanya ibada hapa zikatoroka, hakuna hata moja. Lakini zile mitego ziacha. Unajua ni za nini mitego? Inapoweka hizo, inapoweka hizo, my God, usimunikumbushe, shetani ushindwe. Inapoweka hizo vitu zake Za kushika buibui. Inaweka hizo vitu. Buibui ni kwenda tu huwa inaenda. Na ndiposa kwa hiyo choo unapata katika hizo vitu za buibui hakukosangi inzi walioshikwa na hizo vitu. Buibui anatega alafu anaenda. Akikuja jioni anapata inzi imeshashikwa. Akishapata imeshikwa, kuna mtu ameniambia kwa Kiswahili ni utando. God bless you. Huo utando, buibui inaenda shughuli yake. Inaporudi jioni inapata inzi zimekwama kwa ule utando. Praise God. Buibui kwa mdomo yake inakuanga na kitu sampuli ya kashindano kadogo. Inadunga, inakunywa damu. Ikikunywa damu ya inzi, ikikunywa damu ya inzi, inzi inakaa pale na inakufa. Ukifungua mlango wa choo, ile cobweb, ule utando unatingizika. Unafikiria kwamba inzi ingali hai, lakini inzi ilikufa kitambo. Ukishika ile inzi na uende ufanye hiyo experiment leo, uende ufanye hiyo experiment leo, ushike ile inzi, ukiikata inakuanga imekauka. Hivyo ndivyo shetani alivyotuweka. Amekuwekea wanaume barabarani kama utando utakaokushika na kukuletea ugonjwa, utakaokushika na kuharibu maisha yako. Amekuletea utando wa wanawake barabarani wanaotembea kama uchi. Shetani alikuja akawaambia mtembee uchi na mchore tatuu mpaka kwa miguu, mpaka kwa kitovu, mpaka kwa matako, kila mahali, mpaka kwa matiti, mchore buibui, mchore vidudu vya kila aina. Shetani akaenda, utakapozeeka na hizo tatuu umeweka kwa mapaja, ndugu yangu, zitakunjamana, zitakaa kama mkebe wa Blue Band ulioisha wa kitambo. Sababu shetani amekuwekea mitego. You are fear free and one of you are fear free and one free bed. Hauhitaji kutomboa masikio kutoka hapa mpaka hapa. Uko na 16, uko na 16 earrings kwa sikio moja, uko na 16 kwa sikio ingine. Masikio yako ya mawili yakishikanishwa yanakuwa kichugi cha kahawa, yanakuwa kishugi cha kahawa. Tunaweza kushuga chai naye sababu masikio yako yameumbwa yakiwa uliyaharibu. Ulipewa masikio mazuri, Bwana alikupa masikio mazuri, hakuna mahali alikuwa na mashimo. Ukaona Mungu ni mpumbavu, ukayadungaduga, ukajaza all over round, na hii ingine all over round, ukashikanisha ikawa na mashimo mengi kama ya kupandia mahindi. Mungu akakupa ulimi mzuri. Kuna wale wengine wako na ulimi kigugumizi, ukaona Mungu alitenda vibaya, ukaenda ukatoa ulimi nje kama joka, ukatobolewa ulimi katikati, waragio gitondoiraga. Oi Ngai, na nĩ kũrĩ mombirwo ũguo magĩtondoiraga ta Musa, nowe ũrathiĩ kwĩyethera mũrimũ ũgatũrwo rũrĩmĩ gatagatĩ mindira. Ngai arokũiguĩra tha. Kũrĩ na angĩ matũrĩte mindira nginya na gũkũ Kapenguria, wengine wametoboa mpaka na huku Kapenguria. Wĩna gĩbini ta kĩa ng'ombe, ũkahe ũthire, utachomeka mpaka uishi, utachomeka mpaka uishi. Mwĩrĩ waku nĩ hekarũ. Wathire gũikara atĩa ũkĩonia mũndũ ũcio agĩgũtũra mindira? To mũtiendaga kwĩrwo ma. Ulienda ulikaa design gani? Ama alikuwa bubu, ama alikuwa kipofu? Unaenda unaweka miguu yako mahali juu kwa kitanda, sio kugonjwa ulio mgonjwa, sio kuzaa unazaa, sio matibabu unafanya. Woi, na mindira ũratũrwo we ũkahe ũthire, utachomeka mpaka uishi. Sikudanganyi, sikudanganyi. Hiyo ni kukosa adabu. Kama uko hapa umekosa adabu, hiyo ni tabia mbaya. Kama hakuna biashara ya kando ulikuwa naye, mindira ũgatũra ũciari-inĩ waku we Ngai, tanuru ya moto inakungoja. Wewe sio mgonjwa wala sio kujifungua. Haujaenda kuona gynecologist, umeenda tu unatoa trouser, unatoa suruali, Unatobolewa earring, kapegulia, moto inakungoja. Nimemaliza kuhubiri. Kwa ujana wako haukujua. Ukifanya mambo hayo yote haukujua. Repent. Our God is so faithful. Atakusamehe. Repent, toa hizo vifuli, tupa. Na usiende kutolewa na aliyeliweka. Toa hiyo vipuli, tupa. Mwambie Bwana akusamehe, atakusamehe. Mwambie akurehemu, atakurehemu. Mwambie akuinua, atakuinua. Baba yetu ni mwingi wa rehema. Washa tuombe. Tunakuinua mfalme wa majeshi. Ewe uliyeinuliwa, umeinuliwa juu sana. Na liheshimu jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye utukufu. Wewe ni mwema Baba ambaye haubadiliki. Asante kwa watu hao umewaleta siku ya leo wakasikia injili yako. Na nena baraka ambayo haina mwisho, baraka ambayo haina kifani. Baba wainue, Bwana wabariki, Bwana waonekanie. Wacha neema yako iwashughulikie, wacha neno lako liwafanyie kazi. Waliotenda dhambi bila shaka kujua, Baba naomba uwasamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini. Amen. Kama uko hapo umehisi ya kwamba neno la leo Roho wa Mungu amekunenea na ungependa kutubu, niandikie jina lako hapo tuombe dakika hii. Haleluya. Niandikie jina lako nikuombee ombi la kutubu. Na sitakuombea, utarudia nyuma yangu. Utarudia nyuma yangu. I'm waiting for your comment. Nangojea. Kunaitwa Ndonyojeru. Nangojea kama unapenda kutubu, kama ungependa kutubu inua mkono wako. Ruth Njoroge, God bless you. Na mimi najua kuna mtu ana kipuli hapa. Najua kuna mtu ana kipuli. Roho wa Mungu hadanganyi. Hiyo kipuli uende utoe, isikuletee matatizo, maana Roho amenena. Na kama unaogopa kusema nina kiburi hapa kanisani, uniandikie kwenye WhatsApp yangu 0720247136. Lakini kwa dakika hii haina wifi, natumia bundles na ile simu haina line. Unaweza niandikia kwa messenger yangu. Uniandikie kwa messenger, my personal messenger, nitaomba na wewe in Jesus mighty name. Haya, nataka kuomba na Jane Joyce. Ameinua mkono wake. Nani mwingine ambaye anataka tuombe pamoja? Aha. Aha. Niombee Pastor Dan Macharia, nataka niombe na wewe. Mary Mbugua, thank you, God bless you. Kama uko hapo umeinua mkono wako, nataka urudie maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako kulingana na neno lako. Ninaomba msamaha wa dhambi, maana wewe unasamehe. Niondolee dhambi nilizofanya. Baba, nimekuwa nikijaribu kukaa na utakatifu, lakini napata ya kwamba ninavutwa nyuma. Kutoka siku ya leo, nipe malaika wapya watakaoniongoza, watakaonishindania. Nimekiri na kinywa changu na nimetubu na nimesema ya kwamba nimeachana na dhambi, nimeachana na njia za kale. Nitakurudia wewe, nitakufuata wewe. Katika jina la Yesu nimeamini ya kwamba nimesamehewa. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wapendwa hawa ambao wameinua mikono yao siku ya leo wakiomba msamaha wa dhambi na makosa waliotenda. Bwana, mahali popote walipo, naomba baraka juu ya maisha yao, wainue, wabariki, wafungue, waonekanie, na waombea neema, na waombea ushindi, na waombea kibali juu ya maisha yao. Bwana, wewe uwezaye, ninakuomba tukiwa kwako mbinguni ukawatenda mema. Wewe haubadiliki wala hautawahi badilika. Uinuliwe na utukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, tumeomba na kuamini. Semeni amen. Semeni amen. Bwana asifiwe. Nambari yangu ya simu 0720 247 136, 0720 247 136. Hiyo ndiyo nambari yangu. Bwana akawabariki wapendwa na atende mema. Asante sana watu wa YouTube. God bless you whenever you are.
Tunawapenda. Naitwa Mchungaji Kiongo. Wherever you are, may the heaven open for you in Jesus' mighty name.